Yo, bwana, baada ya show ya My Music leo tuko na Dayoo hapa. Baada ya show tuko naye Makambako amefika, na maybe wengi hawakuamini kama atafika hapa. Dayoo kashafika tayari. Kwanza tujue kafika hapa kwa sababu gani, ukaribu wake yeye na B2K upoje? Brother, vipi?
Kaka, shwari kabisa.
Mama unasemaje? Nini kimekuvuta wewe mpaka kutoka Dar kuja hapa kwa sababu B2K?
Kwanza kabisa ni brother, lakini pia ni msanii ambaye napenda anavyoimba, lakini pia tumeona tukisapotiana katika moja na mbili, tuna nyimbo ambayo imetoka, lakini pia tuna baadhi ya collab ambazo ziko ndani. So alivyonipa simu ya mwaliko nikaona sio mbaya kufika. So namshukuru Mungu tumefika na nimependa kwa sababu mimi sijawahi kufanya uzinduzi wa album ama EP wala uzinduzi wowote. Kwa hiyo nimekuja kuchukua pia experience tofauti tofauti. Nimpe pia hongera kwa jambo kubwa, Mungu ambariki na amini albamu yake inafanya vizuri.
Naona mapokezi ya watu Dayoo kuja Makambako yamekuwa makubwa sana, wameshangilia, wamefurahi mashabiki mpaka imefika sehemu wataki ushuke. Hii unahisi umejenga kwa mashabiki kwa sababu gani? Ni kazi tu au kuna lingine la ziada?
Kazi, mziki mzuri, kujituma, kufanya vilivyo bora. Yeah.
Umejifunza kupitia B2K, amerelease album yake leo. Tutegemee lini wewe? Maana soko sasa la album limekuwa ni kubwa, kila mtu anafanya album, anafanya EP. Wewe tutegemee lini Dayoo?
Mimi jambo la kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu nafikiri miezi ya katikati na nakwenda kutoa EP yangu. Kwa hiyo natanguliza ngoma yangu ya kwanza ambayo nitatoa mwaka wa 2025 and then nitaenda ku drop EP yangu. Kwa hiyo nipo katika maandalizi, ndio maana nimekwambia nimekuja kuchukua experience kidogo. Yeah.
Wewe ni mtu ambaye uko proud sana na nyumbani kwenu. Nini hasa ambacho huwa kinakuvuta Dayoo mpaka uwe proud na nyumbani, ujiite Mangi, sometime unaenda maskani, unapiga piga mapicha, una share na sisi, watu wengine wanapata exposure kupitia wewe, maisha ambayo umepitia. Nini hasa ambacho kinakufanya usisahau ulikotoka na ukubali nyumbani?
Kwanza kabisa naupenda sana mkoa wangu. Lakini pia nawapenda sana ndugu zangu. Yaani kifupi ni kwamba naweza kusema naipenda sana Tanzania. Sio mkoa wangu tu, napenda mikoa mingi kwa sababu nimesafiri takriban mikoa yote. Yeah, kwa hiyo na nimekuwa nikichukua pia experience mikoa tofauti tofauti. Nimeipenda, lakini napapenda nyumbani kwetu kwa sababu ni hapo ndo nilipotokea. So yaani kwa ukizungumzia Dayoo, ukitaka kumjua vizuri lazima utauliza anakaa wapi, amezaliwa wapi. Kwa hiyo nitakuwa proud na nyumbani kwetu zaidi. Kwa kwenda kufanya nini nini, kwa sababu ni nyumbani, lazima nirudi pia kule ndo kuna bibi zangu, babu zangu, wajomba zangu, kwa lazima niende nikawasalimie.
Kuna kasuba imekuwa saizi kubwa kwa wasanii wengi, baadhi ambao unawafahamu maybe naisha kukuta swala la wasanii kupoteza mauzo yao au mapato yao kwenye digital platform. Ili swala ushai kulikuta au ushai kulisikia, na nini ambacho unaweza kuwashauri wenzio?
Mimi kwa upande wangu haijatokea kwa sababu hata mimi kipindi nimeanza muziki, nimeanza kipindi ambacho tasnia imeshajanjaruka yani. Yaani ukimwambia mtu unaibiwa anakuona mshamba. Sio elewa vizuri. Kwa mimi haijawahi kutokea, na yeyote atakayeanza muziki kwa sasa hivi lazima vitu vyake viende vizuri kwa sababu makosa yameshafanyika na amefanyiwa kazi. Yeah.
Wewe umekuwa na Ibraah, amefanya ngoma pamoja, single imeenda sana na imani mtoka karibu. Kipi haswa ambacho ulikifikiria baada ya Ibraah kutoka Konde Gang na nini ambacho unaweza kumshauri labda au kuongea naye baada ya pale, nini hasa?
Mimi siwezi kumshauri chochote na wala siwezi kuongea chochote kwa sababu sijui kinachoendelea. Sio elewa vizuri. Kwa hiyo nikashangaa nimeongea neno kumbe halipo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu siwezi kutia chumvi yoyote hapo, lakini nimependa kuona uongozi wameweza kumwachia huru aendelee kufanya kazi zake. Hicho ndio kitu ambacho kimenifurahisha sana.
Umekaa kwenye game muda mrefu, umeweza kumaintain mwenyewe, sijui kama una support ya watu au ni wewe mwenyewe pia, lakini hapo kwenye lebo. Niambie, uzuri ni kuwa kwenye lebo au hivi ambavyo unafanya kazi zako wewe peke yako?
Vyovyote inawezekana, kwa sababu pia hata mimi ningekuwa nimetokea kwenye lebo ungeniuliza swali ningekujibu vipi. Kwa hiyo chochote kinatokea kinawezekana, na inatokana tu na bahati ya Mwenyezi Mungu anapokupa, inategemeana anakupa ukiwa sehemu gani, ukiwa kwenye lebo ama ukiwa mwenyewe.
Juzi tumeona kuna harusi ya Brother Jux imefungwa. Wewe ni kijana pia ambaye kesho kesho kutwa unaweza kuwa na familia, wewe tutegemee lini?
Mimi bado mdogo bro.
Wewe bado mdogo?
Sio wakati wangu sasa.
Mpaka miaka mingapi hivi mbele?
Ndugu yangu hata miaka 20 na ngapi sijafikisha huko. Nianze kufikiria hesabu za kuoa sasa hivi. Ngoja nipambane kwanza, nitafute hela then mambo yakikaa sawa. Inshallah.
Kwenye malengo yako ni kipi haswa ambacho unatamani kwenye muziki uje kukifanya hadi ikitokea umestaafu au umekuwa mzee utasema nilipanga hiki nikafanya nikatimiza kwenye muziki wangu, basi mimi sasa naweza nikapumzika?
Mimi sidhani kama muziki una mwisho kusema unaweza kupumzika.
Kwa sababu mimi mziki naufanya kama talent. Yaani siufanyi kwa matarajio yoyote ambayo tu bana eti mimi hata nikitoa nyimbo mtu akiisema vibaya siwezi kujisikia vibaya kwa sababu najua nilichokifanya nimefanya kwa talent yangu. Kwa hiyo mimi nafanya mziki for talent, sifanyi mziki kwa matarajio yoyote yale.
Wanasema mtu akitoa hiti moja au hiti mbili au akitoa hiti moja akafanya remix na mtu fulani, basi hatakuja kufikia ngoma kama aliyotoa nyuma. Wewe umetoa ngoma ya kwanza kufanya remix na Rayvanny ikaenda sana, umekuja tena umefanya na Jemel tena imekuwa imeenda. Kipi ambacho unawekeza kwenye muziki wako au unakitumia sana sana maybe kwenye ushauri au
Nawekeza, mimi naweka hela she. Naweka hela.
Hela inafanya muziki unaenda?
Sasa bila hela unafanyaje mziki she? Video nataka milioni 10, 15 video. Promotion kuna huku na kule na huku na huku unaweza kutumia hata milioni 20. Sasa kama unaniambia sasa tutafanyaje mziki bila kuwekeza hela? Kwa hiyo kinachofanya nyimbo zingine zinafanya vizuri, tunajitahidi kuwekeza, tunachokipata kwenye mziki tunakirudisha tukiwa tuna matumaini kwamba tunatamani kufika mbali. Ndio maana nimekuambia mimi nafanya mziki for talents bro.
Watu wengi wamekuwa wakikutana na picha zao au video zao wakiwa kwenye show za Chaka tu Chaka. Dayoo vipi ashawahi kufanya, na kama amefanya ni lina faida au ni kujidhalilisha?
Sasa mimi sijui chaka chaka inaitwaje, kwa sababu mimi show za mikoani nimefanya. Sasa sijui chaka chaka inakuwaje.
Kuingia kijiji kwa kijiji, kitongoji, mtaa kwa mtaa, huwezi kufanya.
Hapana, hiyo mimi sijafanya. Mimi napigiwa simu bana, kuna show sehemu fulani, napewa pesa yangu naenda kufanya.
Neno la mwisho kwa mashabiki.
Mimi nawapenda, ila huku kuna baridi sana. Yaani huku umenikomesha.
Au kuna baridi?
Baridi kali sana.
Unaweza ukaoa.
Huku kikaa huku yaani usubiri wazazi wakwambie wewe unaoa mwenyewe huku. Huku kuna baridi sana, yani noma.
Kitu gani ambacho Dayoo hawezi kabisa kufanya kwenye mahusiano yake akiwa na mpenzi wake? Mfano, mimi hapa nikiwa na mpenzi wangu sitaki kabisa kujua kama ananichiti au ananivunjia heshima. Wewe je?
Mimi sitaki mwanamke wangu anitangaze.
Kwa jambo lolote.
Yaani nitangaze tangaze leo ndo bwanangu sini ya hayo mimi sipendi.
Sasa wengi ambao mnasema mnataka kuwa low key ndio huwa mnakuwa mna vitu vingi.
Hakuna ulokio yoyote, yani sipendi tu kutangaza tangazo. Yani mimi nimejitengenezea mazingira. Kwani sio kuona mimi nimeposti demo yote? Sijai kuposti mtu yoyote. Kwa sababu sipendi yani maisha ya kujionyesha, si nimefanyaje, si nimefanya, hapana.
Sasa atajuaje yuko peke yake sasa kaka?
Ini yeye sasa, kwa sababu sina kwa ni mchumba wangu, hata simu yangu anashika, anafanya chochote anajisikia.
Mimi nashukuru kaka.
Mimi nashukuru pia.
Asante.